Jeshi la polisi mkoani Tanga linamshikilia mtu mmoja aliyefahamika kwa jina moja la Masia, mfanyakazi wa kampuni ya Etdico iliyopewa tenda ya kubadilisha miundombinu chakavu ya umeme wilayani Handeni mkoani humo baada ya kukutwa na nyaya za transfoma 13 za umeme akiziuza kwenye vibanda vya kununua na kuuza vyuma chakavu. Kutoka Handeni, Kasim Sonyo anatupasha zaidi.
3 asubuhi leo Jumamosi, wakati jeshi hilo la polisi kwa kushirikiana na TANESCO waliweka mtego wa kumnasa kijana huyo ambaye tayari alishakata waya za kupoza umeme endapo kutatokea radi, na mpaka anakamatwa ameshakata waya za transformer 13, ambapo kila transformer moja ina thamani ya zaidi ya shilingi milioni 12, kama anavyoelezea meneja wa TANESCO wilayani hapa Bwana Mesha Kimasanyiwa, huku baadhi ya mafundi wa TANESCO wakielezea namna wizi huo ulivyofanyika na kusababisha umeme kukatika mara kwa mara mjini hapa.
Kwa sababu ya hili tukio la wizi wa nyaya za shaba ambazo zimekuwa zikiibwa katika matransfoma yetu ambayo yanasambaza umeme kwa wateja wetu. Transfoma ambazo zimehujumiwa mpaka sasa hivi tulizozikagua ni 13 kati ya transfoma 20 tulizozikagua. Kwa hiyo wizi ulikuwa ni kwa asilimia kubwa sana na madhara yake ni makubwa sana, kwa sababu hapa mjini ni transfoma kama 5 tu ambazo zimebakia ambazo zina hizi waya.
Ina maana kwa kila transformer kama endapo inakuwa inapigwa na radi ni katika hizo transformer 13, ina maana wote wana uwezo wa kukosa umeme kama endapo inatokea radi na ikaathirika transformer. Sababu radi inapopiga ikikosa ulinzi kama huu, ina maana inaungua.
Pengine kwa sasa mmeshaanza kuchukua hatua gani kama TANESCO?
Maana hata jana nimeenda kuchukua waya wa aina hii hapo. Jana nimeenda store Tanga. Ina maana tunataka tulianze hilo kuanzia siku yoyote kuanzia.
Ofisini kule polisi tutaongea.
Eh?
Sina la kuongea mimi.
Huna la kuongea.